Sisi Chama cha Mapinduzi hatuko tayari, hatupendi kuchukua sheria mkononi. Sio mtindo wetu, sio utamaduni wetu, sio desturi yetu, wala sio maono ya viongozi wetu chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Sisi tunaamini katika katiba ya nchi hii, sheria tulizojiwekea, taratibu, kanuni na desturi nzuri. Tunalitaka jeshi la polisi, haki ya watu walioumizwa, haki ya watu waliopotezewa maisha, watu hawa hatua kali za kisheria zichukuliwe kwao, iwe mfano, lakini kubwa kuliko Watanzania wajue aina ya wapinzani tuliokuwa nao katika nchi hii. Hapa Jamhuri ya Muungano Bara, chama hiki vurumai tupu kila siku, kauli za kichochezi. Zanzibar, chama cha Kabwe na Babu Bwana Madevu, vurumai na kuweka kufitinisha umma. Wanajua watoto wao hawasomi shule hizi tunajenga, wanajua watoto wao hawaendi kwenye hospitali na vituo vya afya hivi tunajenga. Wanajua wana uraia mwingine, wanajua hapa tukivurugana hapa si kwao. Hiyo nafasi hamtapata katika uchaguzi huu. Tumeamua kukaa kimya muda mrefu. Pale Songwe, mkoa wa Songwe, wako madiwani wametoka kwenye chama cha Mbowe wamehamia CCM. Ninyi ni wanahabari, mnajua madiwani kadhaa mazao yao shambani yamekatwa eka kwa eka. Mmoja mtu kiongozi hodari sana pale Momba, siasa ni hoja, amejenga hoja na wale wamechukizwa, amepigwa risasi yule diwani zinakaribia 30. Sisi hatutumii mambo haya kama mtaji wa kisiasa. Risasi karibu ya 30. Mungu bariki diwani yule, amesurvive. Mungu amelinda uhai wake. Sijui kwa nini tunadilidali. Watu wamekamatwa, ushahidi unaendelea kukusanya, umekaa vizuri. Sisi sio kama chama cha Mbowe. Mtu akiumia mnatembea naye kama nyenzo ya kampeni. Chama chetu msingi wake, sehemu ya imani ni utu. Sisi tunachotaka jeshi la polisi, tafadhali sana, haya matukio hayapasi kuendelea. Sasa wanasema huyu mgombea wa chama cha Mbowe, maana ndio mvurugaji mkuu. Oh, unajua uchaguzi usipokuwa huru na haki, unajua CCM mtapelekwa The Hague. The Hague, ile mahakama ile ya kimataifa The Hague. Mimi nataka kumtangazia, nadhani mtu wa mwanzo atapelekwa The Hague ni yeye ambaye mpaka sasa hivi kwa kauli za vyombo vya habari na kila Mtanzania amemsikia anahamasisha vurugu kwenye nchi hii. Na nitawashangaa sana watu wa mahakama hizo za kimataifa kwa kutochukua hatua, lakini mimi sitasubiri mahakama ya kimataifa. Vitendo kama hivi si vya kupuuza. Manake hawa watu wamekuwa na mchezo, wanafanya vurugu ili wachukuliwe hatua wapate umaarufu. Waendelee kutafuta umaarufu, lakini sio katika gharama ya kuteteresha umoja wa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar ikiwa sehemu yake. Hivi kwa mfano Bwana Madevu, Babu Madevu kule Zanzibar anayesema chukua mundu, chukua mapanga, chukua mawe, halafu baadaye watu wanapigwa mapanga msikitini na wanakamatwa watu wa chama chake wamefanya hivyo. Yule tunamsubiri aende The Hague. Isingalikuwa hekima, na wahakikishia watu wengine kwa mujibu wa sheria tu walipaswa tumalizane nao mapema kabisa. Lakini rai yangu naitoa kwa Watanzania, nchi hii nzuri, na tunawaambia hasa watu wa upinzani, usione vyaelea vimeundwa.
Lugha yao ukiisikia ni lugha ya mawakala wenzao wengine ng'ambo, tunawafahamu. Wanasema hamna, lazima muingie mtaani. Tuingie mtaani, eh? Ina maana hii habari ya Libya watu hawafahamu. Nadhani Watanzania hawa wa kizazi hiki, vijana wengi wamekwenda shule. Unatuambia sisi tuache katiba na sheria tuingie barabarani kwa sababu wewe una uraia mwingine. Unajua hakunaga siri za mambo ya makaratasi ulimwenguni, kwa sababu watoto wako sio raia wa Tanzania, kwa sababu umeshahakikishiwa ukimaliza kazi utapewa taji huko ng'ambo kwa watu wanaokutuma na kukutumia. Sio kwa taifa hili la Tanzania. Mungu ametubariki, ametupatia amani na neema zote, na tumepata kiongozi ambaye si tu ana hofu ya Mungu, mwadilifu, mwaminifu na mnyenyekevu, lakini amejiinua na kuwa mtetezi wa wanyonge na rasilimali zote za nchi hii ya Tanzania. Tanzania inajua, Afrika inajua na ulimwengu unajua. Si katika uongozi huu. Tufanye demokrasia, uchaguzi wa vyama vingi, lakini si katika gharama ya kuteteresha taifa hili, tunu, zawadi kwa Afrika na dunia. Nashangaa sana, namsikia anaongea kila pahala. Rais Magufuli anasema nchi hii si masikini, nchi hii ni tajiri.